Mchakato mzima wa kupiga kura na mchakato wa kuhesabu kura ulinipa picha mbaya sana ya kwenye experience ya maisha ya sijawahi kuona kitu kama hicho.
Ndio.
Yeah.
Labda hapo sasa
No, yani kama si kama mlikuja ukumbini jana kwa kushuhudia uchaguzi ule.
Tulikuwa na mwakilishi wetu pale.
Amewaambia what happened.
Amesema kwa kile alichoona, anasema uchaguzi haukuwa huru na nini, lakini sasa ndio, lakini sasa tukasema okay, unajua haya tuna huyu anaweza akasema sawa kwa sababu alikuwa pale, lakini tukawa tunajiuliza sawa, kwa nini kama haukuwa hivyo, kwa nini uliwatakia kila la heri na
Hakuwa huru yeye. Ni unajua ni ukisema sikubali inatoka ni unaleta ugomvi na mtengamano. Interest yangu namba moja kwanza ni Simba imara.
Ndio.
Interest yangu namba moja kwamba naamini tuwe na Simba imara kuliko haya yanayotokea katikati. Haya yanarekebishika.
Ndio.
Sababu nimefanyiwa mimi, nitazungumzia sikuyapenda yasijirudie.
Ndio.
Lakini kwa kuwa sikuyapenda sio lazima sasa niseme Simba ivurugike.
Ndio. Sasa kitendo chako cha kuto
Sikuyapenda
au kuyapenda
yani yaliyofanyika pale sikuyapenda.
sawa.
Lakini mwisho wa siku sitaki kutopenda kwangu kuwe na kuna athari ambazo ziko permanent.
Ndio.
Sijasaini kwa sababu sikupenda na process ndizo za voting. Siku ya jana yote ilikuwa sio kura, ni uchafuzi, sio uchaguzi.
Uchafuzi sio uchaguzi.
Sio uchaguzi.
Labda unaweza kufafanua kidogo hapo.
Hebu imagine. Mimi nimekwenda kwenye kamati, naambia mwenyekiti, tunapoanza kupiga kura, tumia wino. Watu akipiga kura achome kwenye wino aondoke. Kwa sababu tuko wengi, kuna vurugu. Watu wanaweza kurudia mara tano hapa. Nani form za kupiga kura unazitoa randomly, hamna control. Akidi mpaka tunajinadi, akidi haijatangazwa. Akidi imetangazwa, tushaanza kujinadi sasa tuko 2300 sasa tu. Hamna mtu ameverify kwa registration wala nini. Maana kwa maana kawaida sasa to improve rules za elections kwamba unapotangaza akidi lazima kuwe na verification ya wagombea. Hakuna verification, hakuna chochote, ni vurugu tu.
Lakini Kalua, hayo maboxes yaliletwa mbele pale na mliyashuhudia kabisa kwamba hayana kitu.
Hiyo ndio changamoto yenyewe. Kwa sababu gani? Kulikuwa na vurugu, kwa hata kuingiza maboksi ni rahisi. Yaani control ya kamati haikuwa ile perfect 100%. Watu walisogelea mpaka hapo kwenye maboksi, yani wewe unamgombea huoni kokote, vurugu, watu wamejazana kwenye maboksi.
Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano mtu anatoa ile anaweka lingine.
Kwa hiyo anaweka hii, hata mtu akapiga kura mara mbili utamfanya nini? Kwa sababu unavyochovya wino unaacha alama. Walitufunga tu kama armband hivi hapa mkononi, karatasi. Wanaambia piga kura ikate, lakini mtu mimi nilichokushuhudia tunapiga kura akatwe anaondoka zake. Kwa control ilikuwa ni ngumu sana. Mazingira yalikuwa yanaruhusu rigging iwe kubwa.
Lakini huu ni uchaguzi ambao huu ni
Na hii ni changamoto sio lazima kwa jana. Kamati ya uchaguzi lazima ijue kwamba na mimi nimeshiriki, mimi nimekuwa makamu mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya uchaguzi TFF.
Ndio.
TFF wajumbe sio wengi, lakini tulifanya control kabisa. Hakuna duplication, hamna mtu kupiga kura mara mbili, hamna vurugu.
Lakini huu ni uchaguzi ambao umeleta wanachama wengi zaidi kuliko chaguzi zote za CK. Unafikiri ni kwa nini ilikuwa hivyo?
Hamasa ilikuwa kubwa, watu wanataka mabadiliko. Kwamba watu sasa wamehamasika kwamba jamani, kumbe decision makers ni sisi members. Tuendeni tukafanye decision. Lakini namba kubwa tumeambiwa kwenye akija hatukuverify sana kwenye nani? Kwenye registration. Kawaida mikutano ya Simba haizidi watu 1800.
Ndio.
Haizidi, kwa sababu no one verified hiyo number. Kwa sababu hatukupewa, unajua kwenye uchaguzi is about wagombea na timu yake.
Ndio.
Inapofikia uchaguzi sasa gani? Uwe na wakala aweze kuverify akili quorum, ajiridhishe. Alafu vitu kama hivyo. Mimi was selling my vote. Nimeangalia, nilikuwa najua how much nimepata. Lakini ukiangalia ile ya mwisho ni kama vile ilikuwa ina balance. I told two picture ya votes ambazo nimepata.
Kwa hiyo kwa kauli yako nataka kusema idadi ya wanachama ambao walijitokeza kupiga kura inawezekana iliyotangazwa ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo ilijitokeza.
Iliyotangaza ni I'm sure 100% tangaza ni kubwa zaidi.
Na hicho wamekifanya. Wewe ulikuwa na watu ambao wanakusimamia hata kule kwenye akidi?
Hakuna watu, ni wewe mwenyewe unaisimamia. Unajua sababu gani? Ndio maana nasema uchaguzi wetu una matatizo. Unapokuwa na uchaguzi ni process ambayo ina engage stakeholders.
Ndio.
Ina maana wagombea na mawakala wake.
Ndio.
Pale hakuna wakala, either yourself or you appoint one wakala. Kuna vitu vya msingi kwa kwanza ukishamaliza registration, maana sio na jinadi, mwenyekiti anasema bwana hatutangaze akidi kwa sababu bado watu wanajiandikisha.
Ndio.
Can you imagine? Hiyo inatoa room ya kuja na figa ambayo nataka. Sababu ukishakuja na figa una registration umefanya wewe. Tuletee form registration, unaambia sasa total number baada ya registration ni hii.
Ndio.
Yaani unaambiwa watu bwana registration imefika 2363. No one verified it. Na ilikuwa na subject ya verification ambayo una expose kwamba kila mtu access, ina maana wagombea. Una mapungufu mengi. Jana iliyotokea ni challenge kwamba tunakokwenda sasa tufanye improvement. Sababu jana imekwisha, watu wako kimya. Next time inaweza kuwa ni maafa.
Ni kweli. Sasa imeshatokea na wewe hukusaini. Unafikiria jambo gani labda?
No, mimi sikusaini kuonyesha tu kwamba I was not satisfied na tulizo kufikia yale mahatua. Kikubwa sitaki kuwa sehemu ya vurugu, sehemu ya kwamba mimi nitazungumza tu ukweli kwamba tujirekebishe kwenye uchaguzi ili i reflect true decision ya voters.
Hayo ndio ambayo yalikuwa malalamiko ya mgombea wa nafasi ya mwenyekiti ambaye ameangukia pua, Moses Kaluwa, ambaye alikuwa anagombea ndani ya Simba. Mara baada ya kuangukia pua ametoa ya moyoni, lakini tukasema tumtafute pia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Boniface Lihamwike azungumzie yale ambayo pengine imekuwa ni kama minong'ono inaendelea mtaani kwa mashabiki wa Simba, hasa wale wa upande ambao kiongozi wao au mtu ambaye alikuwa anamwamini ameanguka, yanayozungumzwa sana. Yeye anazungumziaje kuhusiana na uchaguzi, hasa watu wakizungumzia kwamba haukuwa wa haki? Yeye kwa upande wake anasemaje?
Uchaguzi unajua, ili niseme umeenda haki inategemea na namna ulivyoendeshwa. Kimsingi uchaguzi ulivyoendesha umekuwa wa haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kura zimepigwa hadharani, maboksi yote ya kura yalikuwa pale mbele. Kama uliona video zile, kama kulikuwa na media zinazorusha direct, I mean live, maanake masanduku yote ya kura yalikuwa pale, tukaya display, yalikuwa hayana kura ndani. Yalipopigwa kura zilipopigwa, mwisho wa siku masanduku yakafungwa na tukahesabia hadharani TV zikiwa live. Kwa sasa mimi nasema ni haki bila haki.
Lakini mgombea, nafasi kubwa ilikuwa ni ya mwenyekiti, ndio ilikuwa na upinzani sana, na huku wajumbe pia walipata nafasi ya kuweza kushinda. Lakini aliyeshindwa akusaini licha kwamba aliunga mkono Simba moja na vitu kama hivyo. Kitendo cha kuto saini kilikuwa kina maana gani labda?
Unajua yule bwana ni mwanasheria, ni wakili msomi, ni wakili nguli, mimi namheshimu sana. Kwa mimi hata alipokuwa hajasaini alikuja kwangu pale, mimi nikaheshimu maamuzi yake ya kutokusaini kwa sababu alisema ana reservation, ana vitu. Unajua kwa uchaguzi kufanyika kwa muda ule umechukua muda mrefu sana. Uchaguzi umeanza saa 7 mchana mpaka tunakwenda kutangaza ni saa 11 alfajiri, watu wamechoka. Pengine alifikiri kwamba amechoka sana, asingeweza kufikiri rational. Kwa ndio maana hata mimi aliposema assign, sio kwamba amekataa matokeo ya uchaguzi, isipokuwa nimempa nafasi ili aweze kufikiri sawa sawa, na hicho ni kitu cha kawaida sana kwenye mambo yanayohusu kanuni na mambo ya kisheria. Anayo nafasi mtu ya kupewa muda wa kufanya jambo, lakini alipokataa kusaini, na hakukataa, aliposema nitakuja ni saini, baadaye maneno yake yalionyesha na alisema wazi kwamba amekubaliana na uchaguzi. Yule ni mtu mzima na alideclare, na sio tu mtu mzima, ni mtu msomi, tena msomi mwanasheria, akasema nimekubaliana na matokeo. Hiyo ni kubwa zaidi ya kutia mkono wake kwenye karatasi.
Wote tulimsikia akitoa hizo kauli kwamba amekubaliana na anataka Simba iwe moja, licha kwamba alisisitiza kwamba hajasaini fomu za matokeo. Lakini tumezungumza naye leo akiwa ameshatulia na anasema kwamba uchaguzi haukuwa wa haki kwa sababu kuna mambo ambayo hayakwenda sawa sawa. Na mojawapo anasema alikuambia watu watumie wino, watu wanaweza kurudia kupiga kura mara mbili mara tatu, na anasema wasiwasi wake ni kwamba watu walirudia kupiga kura kwa sababu idadi iliyotangazwa Idadi ambayo yeye anaona walijitokeza, anaona kama watu wengi tu walipiga kura zaidi ya mara mbili mara tatu. Hilo ni moja ambalo amelizungumza mwenyekiti.
Kama nilivyosema, namheshimu sana kakaangu Karua, ni ndugu yangu kabisa. Ninachosema ni kwamba kama kamati tulitangaza akidi tuliyofungia.
Na hapo kwenye akidi anasema akidi uliitangaza wakati bado wao wanaendelea kupiga kampeni, ambayo ilitakiwa itangazwe kabla ya wagombea kupiga kampeni, lakini akidi uliitangaza baada ya wagombea kupiga kampeni. Hakupata muda hata kuhakikisha hiyo akidi ni kweli iko hivyo.
Sasa unajua inavyokuwa, wakati tunapiga kura, yaani utaratibu, kabla tujapiga kura pale mlangoni kunakuwa na watu wanafanya registration, officers wale secretariat wanafanya registration. Na ikumbuke kwamba akidi ya kwanza iliyotangazwa ilikuwa kama sikosei 1771, na wanachama waliniulizia. Mimi nilitolea ufafanuzi walipoulizia kuhusiana na akidi pale kwenye uchaguzi, nikaambia akidi iliyokuwepo ilikuwa ni 1771 nafikiri, lakini nikasema sio akidi ya mwisho. Kwa sababu gani? Watu wanazidi kuendelea kusajiliwa, kwa hiyo mwisho wa siku nitatoa akidi ya mwisho ambayo tutaingia nayo kwenye uchaguzi, na hatimaye nilitoa akidi ya mwisho ambayo ilikuwa ni 2300 na I think 64. Hiyo ndio akidi tulioingia nayo, na tulipopiga kura hiyo akidi ilifanya kazi. Kura 7 tu ndizo zilizoharibika na hesabu ilibalance na ilionekana. Na nikwambie, ukitaka kujua kwamba hicho ni kitu cha uhakika, wagombea wote walioshinda, walioshindwa walisaini karatasi yetu ya matokeo isipokuwa yeye peke yake. Na heshimu haki yake ya kufanya kitu au kuto kufanya kitu kwa vile anachofikiri. Kama nilivyosema, yeye ni kaka yangu, kwa hiyo iko hivyo.
Hili swala la wino, alikuomba watu watumie wino ili wasijirudie kuweza kupiga kura. Mlikuwa mnahakikishaje kwamba huyu amepiga kura na hawezi kurudia?
Ni kwamba ni kazi ya kamati. Sisi tulione tutumie zile ribbon, zile wristband kutokana na sababu maalum. Uchaguzi wetu unahusisha watu wengi. Kuna historia hapo nyuma tulitumia wino tukapataga matatizo makubwa na ule ukumbi, na mawasiliano kati ya secretary Amina Simba Sports Club na ukumbi, wakashauriana kwamba tusitumie wino.